Pamela. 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 Ina maana unasikia au?
Ah, samahani bosi. Nimesikia ulikuwa unamhitaji Pamela.
Ndio, yuko wapi? Yupo nje?
Ah, inasikitisha.
Unataka kuniambia nini?
Pamela alifukuzwa jana usiku.
Alifukuzwa na nani?
Mama ndiye aliyefanya hivi.
Kwa nini? Alifanya nini Pamela?
Kwa kweli mimi sijui.
Helen! Helen!
Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linaniita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?
Helena. Helena. Helena! Hebu amka bwana. Pamela yuko wapi? Pamela yuko wapi?
Yaani kuniamsha kote huko unaniuliza mambo ya Pamela eh? Kwa nini usingeniacha nikalala kwanza, alafu baadaye ukaja kuniuliza?
Lazima nikuulize kwa sababu Pamela ndio kila kitu humu ndani.
Oh. Kwa hiyo kama ni kila kitu humu ndani ndo unafanya umkumbuke, si ndio? Tena unamkumbuka huyo takataka kabisa ambaye sitaki hata kumsikia.
Pamela ndiye anayepika chakula humu ndani. Pamela ndiye ambaye ananifulia nguo zangu na kunipigia pasi. Kwa nini simuulizie?
Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya maana sana eh? Vinavyokufanya mpaka umwaze huyo takataka.
Helen, sio vizuri kumuita binadamu mwenzio takataka. Mimi naomba uniambie, Pamela ameenda wapi?
Unataka kujua ameenda wapi, si ndio? Aya, nimemfukuza.
So umefukuza kwa nini? Amefanya kosa gani Pamela?
Pamela ni mbea sana. Yaani siishi kwa amani hapa mtaani. Mambo yangu ya hapa nyumbani yanasambaa kwa sababu yake yeye.
Nasema usipake mafuta kwenye shingo. Tuna Tunayalamba tunaalisha.
Sasa walituma ulambe.
Sasa na umeyapaka ya nini?
Ila baby, nimeenjoy sana.
Oya, RK. Oya, RK.
Ewe ndugu yangu we.
Oya, RK.
Tunafanyaje sasa? Eh?
Tunafanyaje kuhusu nini sasa?
Ina maana wewe huoni kama tumefumaniwa?
Tumefumaniwa na nani?
Eh? Mbona sikuelewi? Au mmepanga mchezo ili mdhalilishe, si ndio?
RK, sikiliza. Huyo Dranazi unayemwogopa wewe, kwani mimi amenioa?
Nini?
Kama ulivyosikia.
Haya, wewe vipi? Vipi na mabegi saizi?
Mama, nimefukuzwa.
Kivipi? Yaani kivipi umefukuzwa?
Mama, yule mwanaume ana mambo ya ajabu sana.
Nataka nijue sababu iliyokufikisha wewe nayo mabegi yako hapa nyumbani. Ina maana haujui kama mkataba wetu unakaribia kuisha?
Mama, haya yote yametokea kwa sababu ya yule mfanyakazi ambaye anaitwa Pamela. Ndio maana mimi nimefukuzwa.
Pamela? Helen, mbona unaongea mambo nusu nusu? Hebu nielezee nikuelewe. Hivi unajua wenyewe mnataka kuniletea mimi shida? Haya ni makubaliano. Huu ni mkataba. Si unanielewa wewe?
Mama, sijui hata nisemeje. Yule binti alianza kuleta mambo ya ajabu. Ikabidi mimi nimfukuze. Baada ya kumfukuza tu mimi pale nyumbani, Duma naye akawa amechukia. Ndio kaamua maamuzi ya kunifukuza na mimi. Hicho ndo sababu.
Sasa anakufukuza vipi? Eh? Anakufukuza vipi na mkataba wetu karibia unaelekea kuisha? Kwa nini anafanya hivyo Duma lakini?
Mimi hata mama sielewi. Yaani jinsi ambavyo wewe huelewi hata mimi sielewi hivyo hivyo.
Katumbo, maagizo ambayo nitakupa hapa, naomba unisikie na unielewe na uyatekeleze. Tofauti na hapo, tutakosana.
Sawa bosi, nakusikiliza.
Kuanzia sasa sitaki kumwona Helen hapa nyumbani kwangu.
Helena huyu mkeo?
Wewe umesikia nimesema jina gani hapa?
Samahani bosi, tuendelee.
Ikitokea amerudi hapa usimfungulie, kwa sababu kwa sasa Helen sio mmoja wa familia yangu.
Samahani, mathalani imetokea labda amesahau nguo zake au mkoba wake.
Ina maana maelezo yangu nakuambia hujanielewa.
Sasa hivi nimekuelewa kindakindaki. Nitatekeleza majukumu yangu kama inavyopasa.
Leta ujinga afu naye nitakunyoosha.
Nipe tano. Nipe tano homie, uende mchizi wangu. Kama haitakula kwako, haitakula kwangu. Oya. Sema nini mwanangu?
Mimi nimeona hizi tofauti zetu tuziweke pembeni. Umeona? Kana leo nije nikupe hai kidogo kwa sababu wewe mshikaji wangu tangia zero huko.
Ya, kweli brother. Kiukweli mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua hizi kazi zetu hizi tusipokuwa tunajuliana hali mara kwa mara, unaweza ukashangaa mwenzako kashafumaniwa, shapigwa risasi.
Sasa si bora kupigwa risasi. Unajua nacheka kwa nini? Nimekumbuka ile siku iliyotoka ndani ya jumba na nikaa. Ilikuwa balaa hiyo.
Ilikuwa ni noma sana. Hiyo siku mimi sitaki kuikumbuka kiukweli. Kwa sababu hey, ya, yani hiyo siku Ya.
Oya, ilikuwa noma.
Yani hiyo siku kiukweli sitaki hata kuikumbuka. Kwa sababu kilichotokea pale, omba yasikukute ndugu yangu, omba yasikukute. Na mimi ninavyoona, dalili zinavyoonyesha, zamu yako inafika mzee.
Usinilani bana, usinilani. Umeniambia ndani uko na mtoto mkali, hebu niambie. Ni mweupe au mweusi? Chembamba mbamba hivi au kimodo? Au nyama nyingi vitu vyangu? Niambie yukoje?
Hamna, unajua kidemu tu fulani hivi kuna sehemu nimekichomoa.
Yaani wewe kabla hujaniambia, mimi nakujua vizuri. Unaweza kukosea vitu vyote lakini sio kwenye swala la watoto. Twende basi sasa nikamsalimia shemeji yangu humo ndani.
Hamna bwana, hamna. Hamna, leo mwache tu, leo atakuwa amechoka sana. Kwa hiyo siku nyingine utamuona siku nyingine.
Wewe utakuwa uko na mbibi huko ndani wewe.
Bibi tena? Hamna, hata sio mbibi, ila tu mwache tu.
Mamdogo, kuna kitu mimi sielewi. Kwa nini ndoa ya Helena mnaipambania sana wewe na mama?
Sijakuelewa.
Namaanisha kwa nini mnaipambania sana ndoa ya Helena? Kwa sababu kama Shemu anamtesa au anateseka, sioni sababu ya kuendelea kuishi huko. Helena hapa ni kwao na si mbali.
Tatizo ujue unachokipambania. Hii ndoa ujue sio ya kawaida. Hii ndoa ni ya mkataba.
Lakini hii ndoa walifunga kanisani, mkataba vipi?
Wewe ndio hujui kila kitu mwanangu. Hii ndoa haikufungwa kanisani. Hii ndoa ilifungwa serikalini. Kanisani hakunaga ndoa ya mkataba. Hii ndoa ni ya kiserikali. Ukiachana na serikalini, pia tuna mkataba sisi pamoja na mama yake Duma. Kwa hiyo hii ndoa haipaswi kuvunjika mpaka mkataba wetu uishe.
Mimi ndo sikuelewi mama mdogo. Najaribu kuelewa lakini sikuelewi. Kwanza umeanza lini haya mambo ya mikataba?
Mimi nadhani haya hayakuhusu. Hayakuhusu kabisa. Naona sasa hivi umekuwa kama mwandishi wa habari humo ndani. Sio kila kitu unapaswa kujua Sam. Hivi vitu vingine ni vya kike zaidi.
Oh, ya kike. Lakini kwa nini hamkunishirikisha hilo swala mapema kama ni ndoa mkataba?
Baba mwenye nyumba, kila kitu unataka kujua. Kwani wewe ndio ulikuwa unaolewa?
Mama mdogo.
Maana unataka kujua kila kitu. Mimi nafikiri alipaswa kuolewa ndo alitakiwa kuambiwa hivi vitu na akubali. Sifikiri kama ulikupaswa kujua haya mambo. Yaani narudia tena, hakuna kitendo kimemkera dada yangu kama mwanao Duma kumfukuza mtoto wake.
Amekasirika sana. Sasa nikwambie kitu. Mwambie mwanao. Ongea na mwanao Mama Duma. Hiki kitendo alichokifanya mimi binafsi kimeniumiza. Sasa unajua dadangu ameenda kufanya nini huko alikoenda? Jiandae.
Hivi ndo dadako kakutuma, si ndio? Unamwambia mwanangu atajuta. Unamaanisha nini? Nakuuliza, unamaanisha nini? Ina maana kuna kitu kibaya utataka kumfanyia, si ndio?
Mwambie utakavyomwambia. Ila mwambie awe makini sana na hayo maamuzi yake ya kipumbavu. Kwanza hajui imetugharimu muda gani kujijenga mpaka hapa tulipofikia.
Kwa nini unaweka lawama zote kwa mwanangu Duma? Ina maana yeye ndio mwenye makosa, alafu unasimama na kumtetea mwanako Helen, wakati Helen ndio mwenye matatizo.
We tena koma kabisa. Muache mwanangu Elena. Yaani akiendelea kumvuruga mwanangu, nitaingilia kati mwenyewe na kuhakikishia nitamnyoosha.
Eh? Unasemaje? Nadhani umenisahau, si ndio? Sasa wewe fanya fye na mimi nitafanya fya, alafu utakuta maiti hizi mbili nyumbani kwako.
Unajaribu kunitisha? Unanitishia? Hem, jaribu uone. Jaribu uone, ndio utajua nani alianza kushika usinga kati yangu mimi na wewe. Hajakuelezea vizuri rafiki yako eh? Nadhani hujanijua vizuri.
Umi, masikio yangu yako kwako. Mimi nasubiri tu uanze, kisha mimi nitamaliza.
Tutaona. Uliza uambiwe. Mimi ndio Odoumi.
Usicheze na moto bwana. Anijui huyu.
Aya, sawa. Kwa hiyo bosi wangu, unataka kuniambia kwamba haya maisha haya tunaoishi yana nini hasa ndani yake?
Maisha huwa changamoto. Unaweza ukalala ukiwa maskini na ukaamka ukiwa tajiri, na unaweza ukalala ukiwa hai na ukaamka ukiwa umekufa. Haya ndo maisha.
Mi bana, stori za kutisha tisha mambo ya kufa kufa yanaharibu raha ya mazungumzo.
Katumbo, huo ndo ukweli. Shida ambayo tuko nayo, wanadamu wengi hatupendi kuambia ukweli. Ni bora ujue ukweli au uambie ukweli. Mfano, ni bora uambie unaishi miaka 5 alafu unakufa au usiambiwe kabisa.
Mi bora msiambiwe kwa kweli, yaani kifo changu kinikute kama ajali vile.
Mnaona? Hasa watu kama wewe ndo wako wengi, wanataka kuishi tu maisha ambayo hajui kesho yake, hajui mwisho wake, yupo yupo tu.
Yeah.
Wow.
Hii ni hisia halisi wow. Kwa ajili yako wabe.
Wow.
Ooh, yeah.
Come on.
Yeah. Yeah. Kwa uzuri wako mimi nipo tayari kufa. Mapenzi yako yamenifanya nikae kama njaa.
Nilikuwa na papasa gizani bila mwanga, lakini kwako moyo wangu. Kimya cha usiku kinanisema, kumbukumbu zako zinanifuata. Nilidhani penzi ni milele, lakini leo ni kivuli cha jana. Tulianza kwa tabasamu, ndoto zetu mikononi, lakini upepo wa maisha umezima moto moyoni. Macho yangu yanalia kimya, moyo wangu umechoka. Nilipenda bila kujua maumivu yangenikuta. Penzi jipya linazaliwa wapi wakati moyo bado una jeraha? Najaribu kusahau jana, lakini kivuli chako kinanifuata. Penzi jipya linanita mbali, lakini roho yangu inaogopa. Nitawezaje kuanza tena bila kukumbuka tulipotoka?